Baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali zikimhusu mshambuliaji wa Young Africans mwenye asili ya hapa Tanzania, hapa namzungumzia Walid Clement Mzize. Kumekuwa na ofa nyingi ambazo zinasemekana zimetumwa kuelekea kwa klabu yake ambayo anaihudumia sasa hivi, ambayo ni mabingwa wa NBC Premier League msimu uliopita. Hapa nawazungumzia Young Africans. Takriban wiki moja mpaka sasa kumekuwa na taarifa zikihusu klabu ya Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco kutuma ofa mpaka sasa mbili, na ikikadiriwa wapo njiani kutuma ofa ya tatu kuelekea kwa mshambuliaji huyo mwenye asili ya hapa Tanzania. Lakini mbali na huyo, Wydad Casablanca imejaribu pia kuwasiliana na klabu ya Lambalamba, hapa namaanisha Azam FC, kuhitaji huduma nyingine ya kiungo mwenye asili ya Kitanzania. Hapa namzungumzia Faila Sofi Faisal Salum Fei Toto. Na miongoni mwa ofa ambazo zimetumwa mpaka sasa kwa Clement Mzize, tofauti na ya Wydad, mojawapo inatoka kwa Kaizer Chiefs, ambayo hii sasa inanolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa Young Africans, hapa namzungumzia Nasreddine Nabi, na yeye amekuwa kila siku akielezea kwamba anauhusudu uwezo na kiwango bora cha Clement Mzize. Naomba nikusomee barua ya Kaizer Chiefs kuelekea kwa Young Africans, na inasema kama ifuatavyo. Barua imetumwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 na inasema kwamba kuelekea kwa rais wa Young Africans ambaye ni Mr. Engineer Hersi Saidi na klabu ya Young Africans. Barua inasema, dear sir, yani kwako kiongozi, it is a great pleasure to inform you that our sporting director Mr. Kaizer Motaung Jr. and our coaches wish to start negotiation with your club regarding your player Mr. Clement Mzize to join our club on a permanent basis. The transfer fee for the player we are offering is US$200,000 shillings with a sell on clause of 10%. We trust you will consider our request favorably, for which we wish to thank you in anticipation. Yours in sport for the behalf of Kaizer Chiefs, Bwana Abdul Ismail Maye ambaye ni administration manager, ikiwa na muhuri kabisa wa klabu ya Kaizer Chiefs. Hii ni barua ya Kaizer Chiefs ambayo ilitumwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 kuelekea kwa klabu ya Young Africans, na dhumuni la barua hii ilikuwa ni kuielezea klabu ya Young Africans kuhitaji huduma ya Clement Mzize, na barua katika paragraph ya kwanza ikisema ya kwamba ombi hili limetoka kwa sporting director, yani mkufunzi mkuu, sporting director ambaye ni Mr. Kaizer Motaung. Licha ya Mr. Kaizer Motaung, lakini mwingine ambaye anahitaji saini ya Mzize ni benchi la ufundi, ambapo katika barua imewataja makocha. Sasa katika hao makocha miongoni mwao ni Nasreddine Nabi, na ikumbukwe mpaka kipindi cha tarehe 15 mwezi wa 7 ambapo hii barua ilikuwa inatumwa kwa Young Africans, ilikuwa tayari Nasreddine Nabi yupo amemalizana na klabu hii ya Kaizer Chiefs. Nje ya Kaizer Chiefs na kuletea barua nyingine iliyotoka kule Wydad. Barua inasema kama ifuatavyo: for the attention of the president of Young Africans. Ambapo hapo amesema kwamba barua kuelekea kwa rais wa Young Africans, wote tunamjua ni Engineer Hersi Saidi. Barua inasema kwamba dear sir, ndugu mpendwa, we, yani sisi Wydad Athletic Club, klabu ya Wydad Professional Moroccan Football Club, klabu yenye maskani yake kule nchini Morocco, affiliated under number one wish with a Royal Moroccan Football Federation, ambapo mpaka hapa anasema kwamba Wydad yenye mahusiano ambayo pia ipo chini ya Federation, shirikisho la mpira nchini Morocco, yani FRMF, hereby want to express our interest to hire the player, ambapo hapa tunahitaji kusign mchezaji ambaye anaitwa Mr. Mzize Clement Francis. Ametaja kwamba ni mchezaji ambaye wanamtaka ni Clement Francis Mzize to our club on permanent transfer basis, ambapo Wydad wanaelezea katika hii barua kwamba wanamtaka Mzize kwa uhamisho wa moja kwa moja na sio mkopo. In the regard, we would like to complete the transfer under the following terms. Sasa Katika hiki kipengele cha barua, Wydad wameelezea miongoni mwa masharti ama matakwa yao katika kusaini na Mzize as regards the club transfer fee. Hapa anaelezea kwamba ada ya uhamisho wa Clement Mzize kutoka Young Africans kuelekea kwa Wydad Casablanca ni US dola 100,000. Kwa hiyo hapa Wydad wameelezea kwamba wanamtaka bwana Mzize katika ada ya fedha za Kimarekani dola 1,000. Hapa klabu ya Wydad Casablanca inaelezea kiasi ambacho wapo tayari kukitoa ili kupata saini ya Clement Mzize, ambapo katika barua hapa wameainisha kwamba kiasi ambacho wapo tayari kukitoa ni US dola 100,000, ambapo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 270, kwa kuconvert ama kwa thamani ya pesa ya siku ya leo, ambapo dola moja shilingi za Kitanzania 2700. Barua inaendelea mbele kwa kusema kwamba please note that the present offer depends on the conclusion of an employment agreement between the player and the Wydad Athletic Club, kwamba makubaliano haya ya hii ofa yatategemea kati ya mchezaji pamoja na klabu ya Wydad Casablanca. Kindly note that this offer remains valid for 5 days until 10 p.m. on August 15th, 2024. We look forward to your answer. Kwamba hii ofa itakuwa halali au itakuwepo bado inapumua kwa siku 5 pekee, ambapo hii barua ilitoka tarehe 10 mwezi wa 8 2024, na wamesema kwamba hii ofa itakuwepo wazi mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 8 2024, wakimalizia kwa kushukuru na kuomba ushirikiano kwa Young Africans. Klabu nyingine ambayo imetuma ofa kwa Clement Mzize, hii inatokea kule bara la Ulaya. Sasa ngoja nikusomee hii barua na ambayo imeambatana na mkataba kwa mchezaji. Inasema ya kwamba klabu ya Aalborg BK kwenye mabano AAB inayoshiriki ligi kuu ya nchini Denmark imetuma ofa kwa mchezaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Clement Mzize, ofa ya kuipa Yanga ada ya usajili ya dola 100,000, ambapo ni zaidi ya milioni 270 za Kitanzania, huku ikimpa Mzize ofa ya kusaini mkataba wa miaka 4 wenye mshahara wa dola 26,000 ambao ni sawa na milioni 70 za Kitanzania kwa mwezi. Pia kuna bonus kwa Mzize iwapo atafanikiwa kucheza kikosi cha kwanza, yani first 11 kwa michuano ya ligi kuu nchini Denmark, na ambayo inaitwa Super Liga au michezo ya Ulaya ambayo ni UEFA Champions League au UEFA Europa League au UEFA Conference League. Katika bonus hiyo akifanikiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza ni first 11, atakuwa na bonus zifuatazo. Katika michezo 10 mshahara utapanda hadi dola 35,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 94 za Kitanzania. Michezo 20 mshahara utapanda hadi dola 45,000, zaidi ya milioni 121 za Kitanzania. Endapo akicheza mechi 30 mshahara utapanda hadi dola 55,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 149 za Kitanzania. Endapo Mzize atacheza mechi 40 mshahara wake utapanda hadi dola 65,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 176 za Kitanzania. Na endapo Mzize akicheza zaidi ya mechi 50 mshahara wake utapanda hadi dola 75,000 ambayo ni sawa na milioni 203 za Kitanzania. Hizi hela zote atakuwa analipwa kwa mwezi. Sasa hiyo ni taarifa ya Mzize. Na leo katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wa Young Africans na Vital O, alisikika msemaji wa Young Africans Ali Kamwe kukanusha kuwa Mzize atabaki Young Africans mpaka mkataba wake utakapoisha. Je, ni nini ambacho kitaendelea? Lakini taarifa za ndani zinasema ya kwamba Mzize yupo tayari kuondoka hapo Jangwani. Tusubiri na kuona. Kazi yako kubwa ni kusubscribe channel yetu ya Evvy Media kupata taarifa zote nzuri na exclusive kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Uwe na muda mwema.